Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: mwanaume kutoa maneno ya kashfa na kejeli kwa mwanamke kwa sababu anakataliwa inasaidia kupunguza machungu.
Sisi wanaume
Mimi nimejitoa hapa, mimi ni mwanaume ambaye navumilia hiyo, siwezi kusema hiyo engaraiduo. Sasa katika jamii zetu tumewahi kuona mambo kama haya yakitokea. Kuna mtu ambaye amewahi kuona?
Hiyo kweli hiyo ipo wakati labda ule unapoanza mahusiano na mtu, hiyo kutolea lazima umpe maneno ya hapa na pale kidogo.
hapa na pale.
Mwambie wewe mbaya.
Lakini mwanzo ulimuona mzuri.
Naona kazi hiyo.
Mwana wewe mwosa mzuri kweli kabisa.
Baada ya kukubadilikia na wewe unabadilika.
Badilikia mimi nambadilikia ndio wewe hufai bwana.
Asilimia kubwa ya sisi wanaume inakuwa ni mtu wa maumivu sana. Kwa mfano, anatokea mwanaume akamfumania mwanamke mkewe, atafanya fujo, atafanya vurugu, utaenda pale, haiwezekani. Ikatokea mwanamke sasa akamfumania mmewe, kama ni mumeo utamkuta bana, tuondoke baba fulani, wanaenda kesi iko nyumbani, wanamalizana ndani. Lakini mwanaume hawezi kukubali kirahisi, yani ai, vurugu vurugu.
Kwa hiyo
Sasa inatusaidia sisi, maanake nijijumulishe tu hata na mimi, hata kama sijawahi kufanya, inatusaidia kupunguza machungu.
Unajua haisaidii kwa sababu yani wewe unapoweka ile jaziba kuwa mimi ni mwanaume, unajua hataki mtu kujishusha tatizo kwanza. Akisema mimi mwanaume bwana, hii na hii. Sasa ile ndio inayotuponza. Unaweza kukuta unafanya kitu ambacho wewe ukijui.
Lakini msichana wakati mwingine wanakuwa na negative perception kwamba
Mitazamo tofauti
ana mtazamo mbaya.
ana mtazamo mbaya kwamba unampenda kweli, una feel unataka kuwa naye, lakini anakujibu ndivyo sivyo.
tofauti.
Yaani sasa kijana unajihami kwamba nisishindwe na mimi nimpe negative implication.
Ndio.
Kwa pale ni kwamba kila mtu ametafsiri tofauti, kwamba msichana unavyomwambia nakupenda, naye kijana alitegemea kwamba utasema ndio au kwa sasa unamjibu jibu la busara. Lakini pale msichana unapomfyonza, mtu anakwambia nakupenda, sio gomvi.
Lakini inategemea na mwanaume mwenyewe jinsi alivyokuwa amejiandaa. Labda alikuwa anategemea jibu la umpe, yani ile ambayo yeye anategemea. Sasa ukimjibu vibaya, ndo yeye anakasirika, anaanza kukwambia wewe unafikiri wewe ndo wewe peke yako? Maana mpaka nije kwako ina maana mimi nimekupenda sana. Anaweza kukupa maneno makali, yani mpaka na wewe unakasirika sasa.
Hali hii inakuwa kwenye mazingira fulani au ni popote mnapokutana inaweza kajitokeza. Mheshimiwa hapo katikati,
Mi nasema hii nayo inaangalia nyakati, kwa sababu nyakati zilizopita ilikuwa mtu labda kijana anamhitaji kijana mwenzie, naweza kachukua muda sana, hata mwaka wako katika process. Lakini kwa hali iliyopo sasa hivi, ile wanasema ile demokrasia ya mapenzi ile hakuna, uvumilivu hakuna.
uvumilivu unipotea.
Yaani mtu anahitaji jambo kwa muda ule ule, alipate kwa muda ule ule.
Mtu wa zamani hii kwanza utakuta kama mimi nimelelewa sana na babu, anakuambia kwanza kabla yeye ya kumpata bibi alikuwa anakwenda kwanza ukweni, anafanya sana kazi kule. Fanya kazi mpaka anababa naye mimi hivi na hivi, na wanatumwa wazee. Sasa wakishatumwa wazee, kutokana na jifu pale, kukataliwa nao inakuwa ni ngumu. Sasa hivi tuko kwenye daladala hapa, moyo unaweza ukabadilika ukasema dada bana hivi na hivi. Sasa wewe akili yako yote ishabadilika na akili yako. Sasa wewe utegemee jibu la kukataliwa, ujue ushalenga wewe ni kukubaliwa. Sasa ikija ule mshtuko, ah, hapana hii. Wewe bana ufai, kwanza nilikuwa nimekujaribu tu. Yaani unaweza kuongea maneno ya ajabu ajabu.
Mimi mume wangu alichimba
We nakadamwaga nakaka
kila vichochoro ananifuatilia mimi, oh, nakimwona wewe vipi, nenda huko, lakini alivumilia mpaka alipokuja kunipata, hakutoa hata siku moja.
akutoa majibu ya kashfa,
Unajua wakati mwingine mtu sasa hivi dada zetu, unaweza ukajikuta huna nia ya kumtongoza, lakini labda unataka kujua kitu fulani kutoka kwake, lakini yeye binti kwa mazingira aliyopo anafikiria kwamba huyu anataka kunitongoza. Kweli. Umeona hiyo perception ya wasichana wengi sasa hivi. Na kingine kinachouma sana vijana kwamba binti, kijana hajamtamkia binti kwamba nakupenda, lakini ameonyesha action kwamba nampenda kwa kumhudumia kitu fulani, kwa kumsaidia kitu fulani. Anaona kabisa msichana ameshaji subject kwamba anataka, ananipenda.
amekaa kwenye mstari.
Mwisho wa siku ameshatumia fedha yake nyingi, amemhudumia kiasi cha kutosha, Anakuja kumtamkia sasa kwamba nakupenda, anakuambia sikupendi. Sasa hicho kitu kinatengeneza hasira kwa kijana kwamba nimetumia gharama zote hizi, yani nimekushawishi kwa namna hii, bado unasema mimi unipende wakati mimi nimetumia gharama hizi.
Gharama zako wenzako wanajenga nyumba na zinakwenda na mafuriko, gharama kitu gani bwana?
Kwa hiyo mafuriko imetokea kule kwa filamu.
Hii imetokea, ukubaliane na matokeo.
Kubali tu nifungwa bila bila.
Wewe ukubali basi, kama unashangilia timu yako imefungwa, wewe kesho utashinda siku nyingine.
Kama ni wewe ungekubali hiyo.
Mimi nasamehe kabisa.
Ungekubali ngoma draw.
Sasa hivi kumpata msichana kama babu zetu walivyokuwa wanafanya ni ngumu. Ni ngumu sana kutumia ile uvumilivu kwamba kufuatilia process zile, kuwa na mshenga. Yaani sasa hivi ni ngumu kutokana na ukuaji wa utandawazi of course.
Kufuatilia faili mwaka.
Unafuatilia faili wakati mwenzako ametumia alternatives tu.
Lakini mimi nilizania Simba ambaye Simba kweli halisia anaona raha kwenye kuichase ile nani wake anayemuinda, kumfuatilia kwa muda mrefu.
Huyu anapiga cross. Kufuatilia muda mrefu.
Huyo ndio hataki mkamata, anaona hiki kili kweli chakula kina thamani.
Hapo ni sahihi.
Wale simba ambao mazoga mazoga wale ndio wanapenda tu kuchukua
Ni fisi, fisi.
Hapo mimi nimekubaliana na wewe.
Yes, Simba au sio Simba?
Fisi sasa imegeuka kuwa fisi.
Ama paka, kama paka.
Na mimi nakubaliana na wewe kabisa.
Kwa mzoga.
Lazima usotee kitu. Na nyama iliyokuwa nzuri ni kwenye mfupa bana. Wakati unasugua mfupa na fizi ni sahihi kabisa.
Usote. Lakini shortcut inanoga.
Shortcut.
Ghafla ghafla.
Mbaya.
Huyu paka, jamani,
Na ita
Hamna wewe.
huyu paka. Kwa hiyo ukimsikiliza paka katika mazungumzo ya Simba
Hii digital bana.
Ndio.
ndio matokeo yake ndio haya.
Na yani lazima kwanza upate tabu, hata kama ni mali, lazima uipatie tabu.
Digital.
Mwisho wake utaweza na kucontrol vizuri, kwa sababu gani hii najua nimeipatia tabu, sitaki kubali itoke kirahisi. Lakini wewe kirahisi rahisi, hata kuachana inakuwa ni rahisi tu.
Sasa. Kumbe ndio maana hata mimi sikukaa naye. Haya basi, kama kawaida yetu lazima tucheke kidogo, tuongeze vitamini. Twende tukacheke kwenye kona ya vichekesho.
Pale mtaani kuna kamkubwa anaitwa Sijali Mnoko Kishenzi yule.
Mnoko
Oh, nani mnoko mtu mwenye roho mbaya mweusi afu kaenda hewani.
pita pita sekereti kule uone. Dada, dada.
Kuna milima kule.
Samahani dada. Endeni basi kule wa vijana.
Unakufa Masai. Na sio Masai.
Natoa maelekezo tu, kwani napenda sinasema tu. Nipendeza wewe. Ay.
Asante.
Huyo bijiki ambaye anatafuna yanafanana na nguo yako hapa.
Unaongea vingi lakini sijajua unachomaanisha kitu gani.
Kule anatoka kule anakuja huku. Nikutazama roho anatoka anadunda hapa nje anashuka hivi, anatoka hivi. Nikasema nikuite wewe niseme na wewe hapa. Mimi anakupenda wewe sana.
Kwa hiyo umenipenda.
Yeye ndio mimi ni kula few.
Una hela?
Hela. Hela tajiri yangu nikufa na mshahara ndani ilikuwa anaumwa malaria. Juzi tu hapo hata sio mbali.
Huko tuachane na una account bank.
Ninaye siku mingi. Ndugu yangu alinifunulia, alinifungulia ya Facebook.
Sikia nikwambia, mimi sijakwambia account ya Facebook wala Twitter.
Ndio.
Nilichokwambia mimi account ya bank.
Sasa hela anahusika hapa kwenye kupenda.
Wewe hela una na wala huwezi kuona mimi.
Ndio.
Mtu wenyewe kutu unavaa mishuka na joto lote Dar es Salaam unavaa mishuka, mimi na hela tunatoka.
Ha?
Yaani usinisimamishe na wala usiniite.
Sasa nani nikuita? Kwani milioni nikuita hapa?
Ina maana mimi nakuja peke yangu mimi chizi hapa.
Kuna mtu nimuita mtu hapa.
Nikikuona unaniita, mimi mwenda wazimu nitakupiga na mawe.
Ndio. Uyo!
Ungekurupuka tu kuja.
Uyo, nani nikuita hapa?
Nije mtu wenyewe una hela toka zako.
Hii hapa kuna mtu ona adimu. Watu hamna mtu anakama hii hapa. Sitaki hata kitu. Samani. Tawala. Kumbe sio mtu. Tumerudi baada ya kucheka, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Kwa kuna haja ya kuelimisha vijana kwamba kupenda na kupendwa ni hiari ya mtu, kwamba amefeel kweli anataka kuwa na wewe. Lakini pale unapokuja kwa sababu umeshindwa unamtamkia maneno mabaya, ni tabia ambayo sio.
Sio unaanza kutoa maneno ya kashfa wakati mtu akikukataa unakubaliana tu naye.
Kwanza wewe ukishatoa matusi ni dharau kwako wewe mwenyewe unayetukana. Kwa hiyo ni kubadilika tu ili upate heshima yako.
Kumbe sipati ushindi.
Upate ushindi gani unapotukana?
Ushindi gani wakati unaonekana kwanza tabia yako mbovu, unaonekana kwamba lugha yako mbovu.
Tabia yako mbovu. Na unaweza kuwa labda pale umekataa ama kutukana vile, alikuwa labda anakupima. Na wewe ukaongezea matusi ambaye mwenda wazimu huyu.
Lakini nafikiri inachangiwa zaidi na utandawazi uliopo sasa hivi. Unajua Masai, watu wengi sasa hivi wanajenga mahusiano kupitia katika vyombo, kwa mfano simu, mitandao, simu.
Mitandio, mitandao. Ndio.
Watu wanachati wanachati na inafika mahala sasa wanaonana. Sasa wewe mwenzangu ulichokuwa unatarajia kukiona na tabia ambayo ulikuwa unatarajia kuiona nakuta vitu viwili tofauti. Je, hapo utakuwa na mapenzi?
Ah, itakuwa makwenzi sasa. Sio mapenzi tena.
Kweli kabisa.
Umeona vile watu wanasema, lakini mimi kwa upande yangu, mimi mwanamke akinikataa, natafuta pahala najificha, nalia mpaka machungu yangu inakusha, naamka naondoka. Ndio mimi nashauri hivyo, sio unajibu vibaya.
Unawadanganya sasa Masai.
Nasikia ukijibu vibaya wewe ndio unaonekana, wewe ndio unaonekana mbaya, sio kwamba umeshinda. Kwa wale ona wale anacheka, unaona?
Kwa hiyo nyinyi unaona kama ni kitu cha ushindani.
Tembele. Ndio, si kwenye ushindani pale uko na wenzako pale, unamwambia dada simama. Haya, ukimsemesha na kujibu vibaya anafanyeje? Naona wengi wanajibu vibaya. Mimi natoka pale nawaambia ameniambia baadaye atanijibu. Hapo naenda nalia, nikitoka hapo basi.
Kuna watu wengine wangependa kutoa hoja, wasemaje? Waende wapi?
Si ukurasa wa Facebook tu. Kwenye Facebook hapo ukiingia hapo maneno yote yanapatikana pale. Tena kwa wewe ambaye unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani pale, na wewe utapanda basi yetu kesho utakuwa kama vile ambaye wanakaa hapa na wanachangia tu.
Kweli. Na kwa wale ambao wangependa kuangalia mada ya kesho na kujua inasemaje, twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, kuna mifumo ya uvuvi inayoharibu mazingira na kuna umuhimu wa kuchukua hatua za kuhifadhi? Tuingie mtaani kusikia wananchi wana nini juu ya hili.
Wachukuliwe nani hatua ambayo inayofuata.
Wakivua samaki wadogo wanaua mazalio ya samaki.
Namna ya kuweza kuzalisha nani samaki wengine na kuwa ni adimu.
Uvuvi ambao ninaojua mimi ni wa uharibifu ni uvuaji wa baruti.
Wachukuliwe hatua ndio tena za sheria kikweli kweli, kwa sababu sio sahihi.
Wengine wanatumia nyavu ndogo ambao wanavua mpaka wale samaki wadogo, ambao wale samaki wadogo ni kwamba tunakosa samaki wengine wa kipindi kijacho.
Baada ya hiyo Buzz Pops, kitu gani kinaendelea Masai?
Nasisitiza tena, wale wanaotembelea mitandao ya kijamii, ingia kwenye Facebook, andika Minibuzz Tanzania, utatupata, utatoa hoja yako. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube, unaingia YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.